Last year was a very traumatic year for me and for my partner. Okay. So I went through a miscarriage.
Oh, pole.
Yes.
Pole sana.
4 months.
4 months. Pole sana.
Yes. And sorry.
Pole sana. Pole. Lete. Pole.
When they tell you time heals, it's a lie. Because I think it's been a year and some months, and I think I'm still living in that pain. It's not easy, especially when you get women judging you for not conceiving, but they don't know your story.
Yeah. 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 Which is sorrow. Which is sorrow. It's 1 year now.
Yes, and I still have that fear.
What's up, how you doing? Mambo vipi? Mambo vipi? Tupo katika episode number 100 and I don't know what, because tusha cross your mark ya 100 episodes, tusha cross 1 year, tusha cross over 100,000 subscribers, tuko 143 subscribers. Amazing journey, I'm telling you. Asante sana bwana, shukran sana. Kama sio wewe hatunge kuwepo. Wewe ndo unatuweka hii town. Kama sio wewe hii town tungekuwa tumerudi nyumbani jamani. So thank you so much for always watching AMTV. I appreciate you. Kama umekuja hapa because umecheki katiza fulani katika TikTok, labda katika Instagram, Facebook, nini imekuleta paka hapa, karibu sana. And please subscribe, okay? Subscribe, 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 share widely. Mimi ni chairman naitwa Alex Mwakideu na karibu sana. Now, previously tukiwa kule kwa episodes za before tugonge 100 pale tulikuwa na Nadia Mukami ndani ya studio and so many amazing comments zimekuja pale. Kuna Amos Maina alisema, "I fail to understand why golden hearts always fall on the wrong hands and get hurt." Golden hearts, Kiingereza nayo. Hii ni wewe ama ni ChatGPT? Hey, hii ni wewe kweli Amos Maina ama ni ChatGPT? Unaendelea kusema Nadia is an amazing girl just like Luciana. Wacha Mungu awashike mkono, you have a brighter future. Who is Luciana? Is it a series or what? I don't know. Anyway, uko na replies mingi pale by the way, 24 people have replied to your message. Alafu pia kuna Pinky Wadi. Pinky Wadi, give a like if you love these women. She inspires me. Na umekula ma likes kweli pale, 456 likes. Wow. Anyway, alafu pia umepata pia comments kidogo pale. Kuna huyu anaitwa Millicent Magoma. Kwani show iliwatchiwa na watoto wa kike peke yake jamani? The fact that she says watani troll is really saddening about who we are as online media users. Yes, there's a time I remember tukiwa na Nadia hapa alikuwa anasema, oh, watani troll. Sasa zile alikuwa analia anasema watani troll jamani, watani troll. So I know what you're talking about. Anyway, the last comment here, at least Dennis, a man.
Anasema hii imenifanya nahisi kwamba girlfriend wangu ananivumilia sana. Kuanzia leo nimechukua mkondo mpya. Thanks AMTV. I'm proud of you, my brother Dennis. Kama hii episode ya Nadia ilikubadilisha na ukaamua kuchukua mkondo mpya, I am proud of you and I love that you've changed and I wish you all the best, my brother. Lakini endelea kuwa mwanaume bwana. Usipoteze ile, usikuje ukalegeza kamba kidogo. Endelea kuwa mwanaume. Usiogope, by the way. Uko tu sawa, Deno. So today ndani ya AMTV niko na rafiki yangu hapa. Niko na msanii wa sanaa, msanii mkali tu, ametesa katika sanaa kwa muda mrefu tu, katika miaka na mikaka, amepiga katika show kubwa kubwa tu. Umemtazama katika runinga zetu, alikuwa katika Citizen TV pale, show inaitwa Becky Series, akiitwa Trisha pale Katana. Alafu kadhalika pia amekuwa katika show kubwa ambayo amekumbukwa nayo sana, inaitwa Kovu. Katika Kovu alikuwa anaitwa Ruby. Amekuwa katika content creations na some of the best content creators we have in the 254, you name them, almost all of them, by the way. Amekuwa katika content creation na kina Moraya pale, amekuwa na kina Mjaka Mfine, amekuwa na kina, yani wote unaowajua amekuwa nao pale. Ameshinda Influencer Award of the Year. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me introduce the one and only lady who made us change our seats. Manake tunakuwaga na kiti huwa imetufungia hapa. Production team ikasema please remove those seats. Trisha Khalid akae vizuri, atamalaki kwa kiti. Karibu mama.
Asante, hii kiti bado ni ndogo by the way.
Bado ndogo, naona kuna maeneo bado
Hamjanifanyia justice. Yana hang.
yako nje ya kiti.
Bana.
Unfortunately, Trisha, ukiangalia hapa ndani hakuna kiti ambacho kitakutosha mama.
No, kile chenye nilikuwa nimekaa mmenikaribisha nacho kilikuwa sawa.
Mletee kiti chake jamani.
Naomba tafadhali.
Dennis mletee, tuko na Deno hapa atakuletea kiti chako. Mpatie kiti chake jamani.
Asante. Naomba
Hichi bado ni kidogo. Mpatie kiti chake kitakachomtosha mama. Amekifurahia mwenyewe apewe. Jamani, tunabadilisha kiti. Tuko katika hali ya kubadilisha kiti.
Asante.
Uko sawa hapo mama?
Na niko sawa. Ni hapa sasa niko sawa.
Mfurahi? Uko sawa kabisa. Mimi mbadilishe pia? Aya, mbadilishie kiti changu basi. Lete, lete. Wamesema tubadilishe pia changu jamani. Mimi makalio yangu kitu chochote tu yanatosha. Nimetumia lugha mbaya.
Ah, uko sawa.
Karibu mama.
Asante.
Are you okay, producer? Breezy? Biti ziko sawa? Kamera imeingia? Microphone nisongeze ama niko tu sawa? Niko sawa kabisa. Karibu sana katika AMTV.
Ah, nashukuru.
Sikudhani ungekuja mamangu.
Kwa nini?
Sijakuona sana katika podcast vile. Sijakuona sana vile.
Unajua watu wengine wa podcast wanapenda kutafuta ushari.
Ushari.
Daku.
Wasikia tatizo ni podcast.
Sasa mu huzihepa.
Uzihepa, tatizo ni podcast. Lakini wafanya vizuri mama katika kuigiza. Did you go to school to learn this ama ni kitu tu umezaliwa nayo?
Asante. No. Nope. I just love acting. That's it.
You are an amazing actress. I know you know that.
Thank you. Thank you.
Mi ukucheki kwa content creation alafu na kucheki tena kwa Kovu nasema unaweza kuswitch. Unaweza kuswitch ukawa mbaya, unaweza kuswitch ukawa mzuri, unaweza kufanya nini, yani you can do a lot of things zenye actress wengi huwa unakuta. Kwa mfano kama yule mama wa Nigeria, yule alikuwa mama mbaya tu, roho mbaya.
Anaitwa Patience.
Yuto nani?
Patience Ozokwor.
That one.
Yes.
You see, because acting imemweka pale, sasa mara nyingi movie nyingi zikamweka pale. Lakini Trisha nakuona una switch tu. You can become anything you want to become.
Yeah. No, that is what you call talent. That's what you call an artist. You're supposed to play any role. Yani we kila role ukipatiwa unafaa uivane yani. Yes.
Ulianza lini mami?
Acting. Shule. Nilikuwa kwa hizi drama festivals, kwa hizi drama clubs kaa zote.
Yeah.
Yes. But sasa kukua kwa TV 2017, 2018 huko tukianza kushoot Kovu.
Yeah. Yeah. Ndo ulikuja ukaipiga kwa TV pale 2017, 2018 ukaanza kushoot Kovu.
Yeah. 2018, I think. 2018, yes. Yes.
Wow, so kwa TV, kwa screen ni kuanzia 2018 mpaka leo, it's almost 8 years.
Yeah, and I thank God. He's been so good.
Ukiipiga.
Yes.
Inakuweka vizuri kwa hii town.
Ay, alhamdulillah. My talent is feeding me. I can literally say that. Yes.
Inakuweka hii town, eh? Uko vizuri.
Yes.
Hauna maneno.
Anashukuru.
Na maanake najua kuna wakati nilikuwa nasoma soma stori zako, kuna time ulikuwa unasema ukawa una advise hata madem kuhusiana na unataka good life, unataka big life, because a lot of people, especially on social media, wanaishi maisha makubwa makubwa. We mwenyewe pia ukasema kwamba ukanyang'anywa mpaka Mercedes gari, we mwenyewe ukasema pia.
Mimi huyo? Mi nilisema hivyo?
Mi nilisoma mtandaoni tu, mi nilisoma tu.
Ah, hiyo ni AI, siwezi sema kitu kama hicho.
Kweli, eh?
Mimi huyo?
Basi mi nasoma, basi nafikiri AI, basi labda mi nasoma tu.
Mimi huyo kusema hivyo?
Kweli, eh?
Ah, uongo. Ah, mimi AI hiyo.
Maanake kuna wakati nasoma pia mtandaoni ati wanasema ati Trisha Khalid pia, haya mambo yanaitwa nani hawa? Masponsa. Masponsa, ukawa unasema mambo ya masponsa eti kwamba we mwenyewe ushawahi kuwepo pale lakini ukatoka katika hiyo dunia kabisa, utaki.
Huyo pia ni mimi nilisema hivyo?
Imagine.
Da.
Trisha, utanimaliza mama. Mi basi wanakuchukulia vibaya, wanakumisquote wale.
Alafu bro, siku hizi AI inafanya mambo.
Wanakuninio wale. Eh?
AI.
Ina mambo, eh?
AI inafanya mambo wallahi. Mimi huyo, eh? Mimi huyo.
So wewe hujawahi kabisa kuwa huko wala uoni huko?
Sioni mimi. Hata nikisikia hizo story nasikia kichefuchefu. Si mimi huyo.
Basi mimi nikasoma soma pale nikasema, ah, Trisha akikuja basi nitamuuliza.
Unafanya nini sasa? Unatafuta hizo clips, eh? Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo, tusiadhirishane hapa.
Tusiadhirishane hapo. So hujakuwa huko kabisa?
Mi chenye naweza nikakwambia bro, life is a journey, sawa?
Life is a journey, of course, definitely.
Life is a journey. You go through stuff, learn from them, alafu si unaendelea na maisha ama.
Sasa ndio mimi nilikuwa nataka nikuulize mama.
Ehe.
Kama hela ipo si ipo?
Tatizo sasa hela.
Tatizo hela, kama hela ipo ipo. Kama kuna mtu anaweza kukuweka vizuri town, shida iko wapi? Kama kuna mtu kwa mfano hii town anaweza kukuweka vizuri, ukaishi vizuri mama, ukaishi katika nyumba nzuri, ukaendesha gari vizuri, tatizo liko wapi mamangu?
Lakini si unajua free things zinakujaga na madharau na zinakujaga na vituko vyake. Zamani mimi nilikuwa sijui hivyo.
Kweli, eh?
Pia huyo anayekupatia pesa pia anachoka kukupatia pesa ama ana vikwazo vyake, umeelewa?
Naenda kwa mwingine atakayekupatia pesa zaidi.
Na sasa utamaliza wangapi? Utamaliza wangapi?
Si bora uishi town?
Hamna bana. Kuna magonjwa, eh?
Kweli yapo.
Kuna kubeba vituko. Unajua, apart from magonjwa pia watu wanatembea na vituko kwenye mili yao, umeelewa?
Kweli. Kweli.
Sasa utamaliza wangapi?
Lakini mama, utawacha gari kama Mercedes ichukuliwe tu?
Lakini hii story ya Mercedes umesikia wapi? Maanake mimi sikumbuki kusema kitu kama hicho.
Basi tuseme tu gari.
Gari gani hiyo? Wajua mi nakwambia ni AI, mi sijasema kitu kama hicho.
Kweli?
Eh.
Basi watu wanakuongelea vibaya.
Wao wako hivyo binadamu, si unajua tena.
Hebu nitafute hiyo story bwana.
Angalia, tusifanye hivyo bana. Tulikuwa tunaendelea sasa.
Acha nitafute hii story. Maanake naona kama wanakuongelea hivi siwezi kubali, huyu ni dadangu.
Ndo nikakwambia 2018 hapo. Sikiza basi, achana nao.
Huyu ni dadangu, wanitia hasira, acha niangalie bwana.
Elewa bana binadamu. Angalia, sikiza.
Wanitia hasira watu.
Sasa 2020, 2018, eh?
Wajua wananiuzi.
Nilikuwa nafanya basi mswalie mtume, achana na hizo story.
Hawezi kumwongelea dadangu hivi. Nitakaa hapa na nikubali.
Usifanye hivyo basi.
Dadangu aongelewe hivi na mimi niko hapa? Hapana bwana. Tasafishe katika hii show. Hapa hapa. Si ndio? Na wale ambao walioandika hivyo tutawasema.
Unatafuta, eh? Unapekua, eh?
Napekua pekua pale.
Achana nayo bana. Yamepita hayo.
Yaliyopita. So yalikuwepo lakini yakapita.
Yamepita. Yamepita.
I hate shame. Trisha Khalid reveals why she returned Mercedes gift to her by married man.
Huyo ni nani huyo? Si mimi nimekuambia AI hiyo, kila kitu siku hizi ni AI.
Walioandika ni kina nani hao? Ameandika hawa. Hebu soma hivyo, angalia vile wanavyosema kukuhusu hawa.
Eh. Hebu.
Kina nani hao?
Huyu ni binadamu amekaa kaandika hii yote, hata siwezi kusema mimi.
Yote story mzima kabisa.
Da. Huyu si mimi.
Lakini wanapenda kuandika sana.
Eh, sana na ana kizungu.
Hadi katika mitandao ya kijamii kuna watu wamefungua mitandao mingi wanatumia picha zako.
Maisha hayo sasa.
Watu wengi wanatumia picha zako, wanakon watu wengine.
Bana.
Manake mtu anaona, ah, mtoto mzuri huyu, mtu atuma hela tu, kumbe si Trisha Khalid. Mtu atuma hela tu kila siku, yashangaa uji.
But I tried kufunga hizo pages za Facebook kaa zote. Nilitry. I had to talk to someone working for Facebook. Akanisaidia ku bring down almost 150 accounts.
I know.
So right now I only have one on Facebook. Sasa sijui kama kuna zingine zimekuwa created. I only have one page na ni Trisha Khalid tu hivyo hivyo. It's verified.
On Facebook?
Yes, on Facebook.
Verified.
Verified, yes.
How many followers now?
I think I have 500. It's either 500 ama 450. I'm not sure. I opened it, I think, 4 months ama 5 months ago.
Ago, you have a huge following on social media.
Alhamdulillah. God is
Kwenye DM, si watu wanaingia sana kwenye DM.
Sasa histori ile ya kuact, bro.
Kwenye DM, Trisha. Kwenye DM hapo si inakuwa iko on fire, mama.
Lazima watu waongee, lazima watu waongee, lazima watu wajitetee. Maisha.
Manake mtu akikuona tu mashallah, yani hi, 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 akingoja tu hi back. Huwa wasijibu sometimes.
Kizuri sikipewe sifa jamani.
Kweli?
Kizuri kipewe sifa, my brother.
Kabisa, mama.
Yes.
Kabisa. Kama ni kizuri ni kizuri. Wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Kabisa, kabisa.
Huwa wazijibu sometimes?
Za kazi.
DM.
Za kazi.
Hizi zingine hata mtu asijisumbue kabisa.
Za kazi. Hizi zingine za hi, hey, hi, hey.
Huwa hujibu?
Rarely, rarely. Unless ina make sense. Maybe
Ushai kupata mtu mpuzi tu pale katika mtandao kwenye DM pale?
Wamejaa.
Wamejaa hivi?
Wamejaa.
Wanasemaje huko? Wale wa kuchekesha kabisa.
Kuna wale wanakwambia anataka kukupeleka trips nini nini. So utaenda ngapi?
Road trip ama nataka kupeleka Dubai.
Trip, huko huko outside the country.
Wana offer? Unakataa?
Wako, wako. Hapana bro, siwezi. Siwezi. Si mimi nimekwambia ni nyingi. Sasa utaenda ngapi uache ngapi? Huwezi. You can't do all that.
Okay.
You can't.
All right.
Kuna period damu iko na moto sana. You want to explore, you want to experience, alafu inafika time. Nasema after this and then what?
Alafu unatulia mwenyewe.
Eh.
Ndio sasa uko hapo saizi.
Eh, nimetulia lakini si ati nilikuwa naenda zi. Tafadhali.
You're setting the record straight.
Yeah, I'm setting the record straight.
Maanake blogger anaweza kuchukua shwa.
Utaenda upatane na mtu uko na hujai kupatana naye. Je, kama naua watu na ujui?
Hujawahi kuona hata moja?
Hapana.
Kwani huyu wako wa sahii wa madevu mlikutana wapi?
Nakutana naye kwa TikTok.
Kwa TikTok. Si unaona hiyo ulienda tu?
Hapana, sikuenda. Si tulikuwa tunaongea tu TikTok. Just like any other person.
So DM yake uliingia ukaona, ah, wacha nimsikize huyu.
Nitaongea naye. Hata si DM. Lakini bro, kwa nini ngoja, ngoja.
Kwenye comment? Kwenye comment, bro? Kwenye comment?
Hata wewe unajenga.
Hebu ngoja. Ulimjibu kwenye comment?
Hapana.
Si lazima kwenye DM.
Huyu alikuwa ni mbona unataka nijisopoe lakini mbona unanichokora?
Ah, no, nataka tu nataka kujua tu mama.
Mbona unanichokora?
Nataka kujua tu shemeji yetu ilikuwaje kwaje.
Huyu it happened, it happened.
Kwenye TikTok pale. Alizama kwenye DM.
Yeah.
Alafu alipoingia kwenye inbobo.
Inbobo, we were just good friends, by the way. We were just good friends.
1 2 1 2 1 2 1 2 pale.
Yes.
Date ya kwanza. Wapi hapo?
Kikuja ndo tulipatana lakini si ati tulienda date. Si nimekwambia ako US.
Alikuwa Mayolo akiku-DM? Alikukatia akiwa Mayolo?
Actually hatukukatiana. He used to gift me. He used to gift me.
Oh, masimba.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Alikuwa anarusha masimba ukiwa live?
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Kweli?
Yes.
Alikuwa anarusha masimba?
Mimi sikuwa namjua, Mungu shahidi. Yeah.
So ukienda live anaachilia.
Alafu tukagrow tukagrow mpaka penye tumefikia sasa.
Hebu nikuulize mama, alirusha simba kama wangapi kabla mkutane?
Mungu ni mkubwa.
Trisha mama alirusha simba kama wangapi kabla mkutane pale kwenye TikTok?
Mungu ni mkubwa.
Alikuweka town.
Yuko vizuri.
Hebu nikuulize mama, Simba huwa ni kama hela ngapi? 30,000, 30 hivi?
Kurecharge Kenya, I think it's more than that. Kwa sababu una recharge na USD, yeah? So yeye huko kwao akirecharge, I think ana recharge na kama 3,000, 300, sorry. So ikinifikia mimi huku itanifikia kama 15,000.
15,000.
Yeah, kwa sababu TikTok inakula half.
Simba mmoja. Yeye naye anarusha tu masimba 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 tu kwa Trisha Khalid. Ha, nayo lion lion, nguruma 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 mama.
Kizuri kipewe sifa jamaa.
Ndo kazi yetu hiyo mama. Ndo kazi yetu ndugu yangu, ukiwa kule Mayolo, kazi nzuri, kazi nzuri. Kazi nzuri.
Yeah.
Ehe. Simba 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 DM. DM DM DM
Me, we started off as friends. Nimekwambia we were just friends.
on TikTok.
Anakuja anani gift, pige story kwa live yangu, hivyo.
Alafu mnapiga nyote pamoja?
One thing led to another.
Sorry, kwenye live.
Pardon?
Alikuwa anatokea pale kwa live yako?
Yeah. Hata followers wangu wengi walikuwa wanamjua.
Ah. Ay, mamangu, unajua saa hizo yani Trisha umekatiwa na wanaume wengi saa hizo. Yaani tusidanganyane. Unajua eh? Chanda chema kivikwe pete tu mama, umekatiwa saa hizo. Huyu ni gia gani hiyo ilikufanya mpaka ukasema ah, huyu ndugu yetu acha tumpatie nafasi? Alikuja kuja vipi kwani ndo ukampatia hiyo?
Unajua watu wengi sana wenye nimekuwa nikidate. Hey, watu wengi kwani ni wangapi? Wenye nilikuwa nikidate zamani ni wale wenye wananiambia you either choose between me and social media.
Uko tu sawa mama.
Wewe umenipata kwa social media.
Oh.
Why would you want me? And remember, social media is my source of living.
Yeah.
Mimi natengeneza, yes, natengeneza pesa nyingi sana through social media, brand influencing, you name it.
It's your brand. Yeah. Yeah.
Alafu uje kwenye maisha yangu uniambie ni quit.
Atakupa ngapi basi? Atakulipa hiyo yote unayotengeneza?
Mi si fall for such. Ati sijui acha kazi mi nitakulipa sijui. I don't fall for such.
Okay.
Alafu one thing I love doing is I love working for my money. Mi utanipata kama niko na pesa zangu.
Yeah. Ule jasho lako.
Yes. So hata huyu mwenye niko naye sahii alinipata nikiwa kazini.
Ndio.
I want to be able to sustain myself and my lifestyle to an extent.
Ndio. Yeah.
Mtu akija kwenye maisha yangu, akiondoka, hakutakuwa na difference.
Yeah. Yeah.
That's where I am right now and that's where I've always wanted to be. Sikutaka kukuwa financed na mtu alafu kesho aje aseme alinifanyia, akanifanyia, akanifanyia zi.
Yeah.
So basically whatever you do for me, it's because you want to do for me, not because mimi ndo nimekwambia unifanyie.
Yeah.
You cannot find me living in a one bedroom, you ask me to hama niende kwa three bedroom, alafu uniache.
Yeah.
How am I going to pay rent for that place?
I get your point.
So I like living within my means. So even if a man comes into my life, huyo mwanaume hata akiondoka, God forbid, naweza kumaintain hiyo lifestyle yangu, yes.
Like it. Yeah. Yeah. Your lifestyle. Are you this kind of a person because of what happened kitambo? Uliwahi kujaribu ukasema ah, I'll never do it again, ama is it a lesson you learned, ama tu ni maamuzi yako tu tangu kitambo?
No, I have always been like this.
All right.
I've always been like this.
All right.
Nothing changed. I think I grew up like this.
All right.
Yes.
So
I don't like being dependent on people.
all right.
Yes.
So at least shemeji yeye alipokuja hakukuwekea vikwazo.
No. He actually supports me. Hata sometimes anafanya skits na mimi.
All right.
He supports my crazy.
All right.
He's just my perfect match.
Amen.
Yes.
Ah, jamani, unsifiwa baba. Unsifiwa kweli. You are the perfect match. Soulmate.
Yes.
Amazing. Ameoa?
So when I met him,
Yeah.
let me tell you the truth. When I met him, I did not know he was about to achana with the other. He had actually proposed. Ni kumtolea mahari, his previous ex-fiance.
Yeah.
I knew nothing about it. I came to later on find out when he was in Kenya that day.
Okay.
Venye amekuja kuniona. Yeah, that's when I found out.
All right.
Kama walikuwa wanaachana, walikuwa in the process of kuachana.
Okay.
Based on their own things they did. Siwezi sema hapa.
All right. Of course mambo yao siyaseme.
Yes.
Manake yao hiyo ni mambo ya sisi, tuongee mambo yako.
Yeah.
All right.
So it happens that we were discovered, like I had a relationship with him. So the ex Brought it, yeah, the ex brought it to social media.
Discovered. All right.
After a few blackmails, oh, nipatie this amount of money, ama I expose your relationship with Trisha, nini, nini. So me I said, if this continues, it will end badly. Don't give her money, because she was demanding for 6 million.
6 million?
Yeah, I told him, don't give her the money, just let her do what she wants. Because si mulikuwa mnaachana either way.
Yeah, manake blackmail itaendelea tu. Itaendelea tu.
Yeah, so akaachilia on my birthday.
On your birthday?
Yes.
Ndo akamwachilia?
Na nikaona kwa Edgar on my birthday.
What a birthday gift. What a gift on your birthday.
Yeah, she did that when I was in TZ. Yes.
What a gift on your birthday. Akakuachia mme wako sasa jamani utamalaki. Ndo zawadi hiyo ya siku yako ya kuzaliwa.
But you see, I knew nothing about the whole relationship.
It was
A story has two sides. A story has two sides.
True.
So social media only got to know about her story, not this side of story. And I feel like in most cases, most of the people who play victims ni wale wenye wanakimbiaga kwa social media to give their stories, but they don't give the full version of the story. They actually omit parts zenye wana omit parts zao, which is so wrong.
All right.
I wish if both parties had a sitting and kila mtu aseme their side of story, I feel like social media would have found a better judgment. You get? Anyways, it's been 3 years. Imeisha. So we focus on the future.
So were they married?
No.
Okay, it was just a relationship.
Alikuwa amemtolea mahari. Would you call that marriage?
Kwa mahari. Songa, amesonga.
Eh.
Songa.
Okay, maybe yes.
Lakini kwangu mimi kuolewa ni kuolewa.
Okay.
Kwangu mimi unaweza lipiwa mahari, but naona kama mbaye bado hujafunga ile, hujasema yes I do. So ushai kujuta?
No. No, based on whatever happened, because I don't regret. I don't regret this. I believe kila mtu ni ex wa mtu. I won't lie to you. Wewe pia ni ex wa mtu. Mimi pia nilikuwa ni ex wa mtu.
Watu. Watu.
And at the end of the day, you go where there's happiness, right?
True.
So I found my happiness. And unfortunately, I found it that way. Yeah, I don't regret it.
All right. Harusi lini, mama?
Soon.
Ah, mashallah. Mwaka huu?
Yes.
Mwaka huu? Congratulations.
Thank you.
I celebrate you.
Thank you.
And I wish you all the best, by the way.
Thank you.
Nairobi ama Mayolo? Teto?
Mombasa.
Mombasa?
Yes.
Usikose kunialika, mama.
Don't worry.
Nitakuja harusini mimi. Fanya harusi vizuri, tutamvisha upanga yule bwana. Wajua, na lile kanzu lake na ile inaitwa nini? Kile kilemba kile. Kile kilemba pale apige na apige lile kamba na makubazi. Mimi nitanunua makubazi. Makubazi nitamnunulia shemeji.
Okay.
So tarehe gani?
Ah, siwezi kuambia date.
Oh, lakini mko nayo tayari.
Yeah, everything is set.
Everything is set.
Yes.
Ashakutana na wazazi?
He's coming next month.
Next month?
Yes.
Ah, kwa hivyo akikuja next month anakwenda kukutana na wazazi kule pwani, eh?
Acha, acha, acha.
Hello.
Yes.
Ah, napenda mama. Wanipa raha kweli kweli jamani. Nafurahia kusikia hivyo. Hivi mama, kuna kitu chochote ambacho ushawahi maishani mwako kujutia, kishawahi kukukwaza, kukuudhi, one of the moments in your life, in your career, in your nini? Lakini nakuona you're such a beautiful soul and a happy soul on social media, nini, your career is going. Is there something that has ever made you feel ukawa low, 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 low?
Leo umesema tufunguke?
Tufunguke.
Okay. Oof. So last year was a very traumatic year for me and for my partner. Whew. Okay. So I went through a miscarriage.
Oh, pole.
Yes.
Pole sana.
4 months.
4 months. Pole sana.
Yes. And sorry.
Pole sana. Pole. Lete. Pole.
When they tell you time heals, it's oh, thank you, thank you.
Yeah. Huh?
Okay. Do we really have to do this? Okay.
Uko tu sawa.
When they tell you time heals, it's a lie, because I think it's been a year and some months, and I think I'm still living in that pain. It's not easy, especially when you get women judging you for not conceiving, but they don't know your story.
Yeah. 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 Which is sorrow. Which is sorrow. It's 1 year now.
Yes, and I still have that fear. I have that fear of maybe it will happen again.
Okay. I get your point.
Yeah.
I get your point. I get your point. Yeah. Yeah. Wow. I'm sorry about that. I'm really sorry.
Enough of the sad stories.
It won't happen again.
I don't know.
It will not. Mimi nimekwambia. Mimi nimekwambia hapa. Haitafanyika tena. Haitafanyika tena. Utaniambia. So it will never happen again. All right. This is AMTV. We are taking a short break. Tupeleke Panari Nyahururu. Check out this video. We'll be coming back shortly.
That's Panari Hotel. You can definitely take your family there, take your wife, take your husband, take your friends. It's an amazing space for anyone and almost everyone. All right? So plan your weekend, plan your holiday with Panari Nyahururu. Nenda ukaenjoy na itakuwa inapendeza. Ukifika pale waambie kwamba Alex Mwakideu wa AMTV amekutuma. Utapewa ile nyumba naipenda ile iko kule karibu na Thompson Falls. Ukilala unasikia tu Thompson Falls inamwagika kwa mbali, unapata raha pale bila karaha. Alafu waambie pia wakuwashie moto pale kwa room, wanakuwashia paka moto pale, bonfire ndani ya nyumba, can you imagine? Sema nini? Anyway, we're back with the bang. Ndani ya AMTV tuko na Trisha Khalid, one of the most talented actresses we have in the 254. Trisha, do you have friends?
Yeah, I do have friends.
Is the time you said you were talking about betrayal, your friends, your family. Is there a time like that in your life where you felt a bit betrayed by your friends and family?
I think we all go through betrayal. Maybe I was the bad person in their life. You never know. And maybe they were bad to me. So either way, you just have to lose them or they lose you. Yeah. But I do
So Trisha wa leo sio yule Trisha wa 10 years ago.
No. No, No. I do have, I think I have sisters right now. Yeah. Let me give an example of QP. QP is more of QP is more of a sister.
QP, an amazing soul.
She's not my friend. I think I've known her for the longest.
Ni mabeste, eh?
Sijijui mpaka nikajijua sahi. Yeah.
Yeah. Ni mabeste sana. Mmetoka mbali, naonaga pamoja sana. Mnatesa, mnasumbua mtandao. Kwanza mkiwa pamoja hivi, mnasumbua mtandao mbaya.
Yeah, we just connected.
How many years of friendship now?
Since 2010, since 2010, 2010, 2009.
That's almost 16, 17 years.
I think it's more. I think it's more. Wow.
Wow. That's a long time. Umesema pale mapema kwamba you actually earn kwa hii social media na hii brand.
Yes.
Right? Hii brand ya social media ndio inakulipa na ndio inakuweka hii town.
Yes.
Na inakuweka vizuri tu mjini, hauwezi kucomplain.
Kabisa.
Kama tunaongelea vipi hivi kwa mwezi tunaongelea kama?
Wewe unaniseti na watu wa KRA.
Yaani tunaongelea, nipe tu hata approximately jamani, nijue kama mimi huwa wananinyonga ama ni vipi, because sisikii vizuri.
Waswahili wamekwambia usionyeshe watu ng'ombe mwenye anakupatia maziwa.
Hawaniweki kwa hii town. Naam.
They'll poison that cow. I can't tell you.
But social media ndo inakuweka hii town.
Social media inaniweka hii town na mimi pia sinafanya kazi. I have a spa in Mombasa.
You have a spa in Mombasa, yes.
Yes, I have a spa in Mombasa.
No, but apart from the spa now, I'm talking about the brand Trisha Khalid on social media.
Yes.
Inaweza kulipa rent?
Inanilipia rent times 10.
What? Inakulipia rent times 10?
Yeah.
What? For real? Both houses in Mombasa and Nairobi?
No, I don't have a house in Mombasa. I have a house in Nairobi only.
Lakini ni business tu Mombasa.
Yes.
So ukienda Mombasa waka wapi? Nyumbani?
Kwa mom.
Unaenda kwa mama? It pays your rent here in Nairobi.
Yeah. No, I don't pay rent in Nairobi.
Ah.
I don't pay rent.
Mama, naomba nisamee mama. Nisamee mamangu jamani, nisamee ninakosa, nanyenyekea. Pole mamangu jamani. Halo. Halo. Ah. Usiniambie ni social media.
Nini hiyo?
Ndo ilinunua nyumba.
Hapana, okay, social media na acting zote, yes.
Ndo zilinunua nyumba? Halo. Ah, hii redio imekuwa ikinichezea miaka yangu yote.
Unajua, ngoja nikwambie.
Hii redio nimefanya miaka. Hapana bwana, this is not okay.
Maisha ni kujipanga. Sawa?
No, but women, mademu wanajipanga sana kushinda wanaume bwana.
Maisha ni kujipanga. Hauwezi lipwa tuseme 350,000 na yote uitumie. Why should you go for a house yenye unalipa maybe 150, 200 na unaweza kumortgage hiyo nyumba? Why should you do that?
Okay.
So that's exactly what I did. I found a house, I liked it.
I stayed there for, I think, a few months. Because I got the place right after I finished shooting Kovu. I came to No.
That is in 2018 huko?
Kovu, I think tuliwrap 2022, if I'm not wrong.
Ah, because mulianza 2018.
Yes.
Or muliwrap 2022?
I think so. 2022, yes, if I'm not wrong. I don't remember the years vizuri. But yes.
That's when
So I came to Nairobi because I got called for Becky, to shoot Becky. And I was also a lead there. So I had to find a place to stay. Juu nilikuwa na kila time nakuja Nairobi and then I go to Mombasa for a day, then I come back to Nairobi for almost one week. Then yeah, hiyo ilinichokesha. So Lulu Hassan just suggested, why don't you just relocate to Nairobi kabisa? And I took that advice. And I'm never turning back.
She's the one who advised?
Yes, she is.
You relocate to Nairobi?
Yeah, that woman, I think half of my success is because of her. She's done so much for me. So much. She's mentored me into the woman I am today.
Lulu Hassan. All right.
Yes, she's shaped the current Trisha Khalid. Yes.
Wow.
She's someone I would call even at 3 a.m. and she'd pick my call because why not? What's up? What's wrong?
Okay.
Yeah.
Wow. Big shout out to you, Lulu Hassan. Salute you, my dear. Tulikuwa naye kitambo Mombasa tukiact pamoja.
Amazing woman. She's amazing.
Kwa tuna act, alikuwa mwambao, mimi nilikuwa niko Horohoro Thespians. Tumetoka mbali naye sana. Mimi nilikuwa actor pia kitambo kwa stage lakini.
Really?
Yeah, I was a stage actor.
Lulu is amazing.
Award winning, by the way.
She's amazing.
She is, huh?
Amazing, yes.
So akakuadvise, mama, njoo Nairobi, move kabisa, and that's when you took up the challenge ukakuja Nairobi na ukamove Nairobi kabisa.
Yes, I was a bit hesitant because Nairobi is a big place. And then the stories you hear about Nairobi, sijui ni shamba la mawe, sijui watu wanakuwa conned, I was so scared. Alafu I grew up in Mombasa. Schooled in Mombasa. I've lived all my life in Mombasa. So having to take that step, kutoka coast, relocating, not even visiting, I'm relocating to Nairobi. A new place, new people, new faces, new environment. It was a bit challenging, by the way. Hiyo the first season ilikuwa ni heka heka. But thank God I managed.
So when did you officially relocate? Officially, like kusema sasa nimetoka.
2022, 2022. Huko mwisho mwisho.
Wewe ukaambia Mombasa bye bye.
Yes, I
Nitakuja naja kuwatembelea. Lakini sasa my new home is Nairobi.
Yes.
And you moved in.
Kabisa.
Ukaingia nyumba ya pesa ngapi wa rent hiyo time? Hiyo ulioanzia, mama.
Mi penye niko sahi ndo penye nilianzia.
Wallahi?
Yeah, I never moved.
Ala?
Yeah, because I was doing B&Bs.
Oh, kuna discipline nyingine hatari.
Yeah, it's true.
Hiyo ni discipline hatari sana hiyo.
I won't lie because sigain kitu nikidanganya. So that's where Yeah.
Hiyo ni discipline hatari. So the same house uliingia pap and that's it to date?
Yes, so I struck a deal with the owner. Na akaingiliana. So yes, that is what has been happening.
Wow. How many bedrooms?
Three.
Three bedroom.
Yes.
Mama, mbona waingia kwa three bedroom uko peke yako?
Room moja ni closet na ofisi ya bwana. Sahi, yes. Hiyo ingine, Yes.
Room moja ni closet? Room nyingine?
Ya wageni, ingine ni yetu.
Ya wageni? Nyingine ni yenu. So closet na ofisi ya bwana.
Yes.
Alafu nyingine ni ya wageni.
Yes.
You actually need a whole room ya closet.
Huwezi elewa, it's a girl's thing.
Ah, my social media manager anasema clock it, clock it, clock it, clock it, clock it.
Yes.
Siwezi elewa, it's a girl's thing.
It's a girl's thing.
And you fell in love with the house and to date you're still living there.
It's a beautiful house.
So you bought it eventually?
Yes. Though I want to get an own compound, still I want to buy. I want to buy or to build, whichever.
All right.
But I want to move because the family is expanding.
All right.
Yes.
Family is expanding. I mean, after mshachukuana pale sasa pingu za maisha zishafungwa sasa unajua officially.
Na singetaka kuleta wazazi kwa apartment. Yes.
Apartment ilikuwa ni yako kivyako.
Exactly.
Sasa own compound kenyewe. Wakafikiria katika maeneo gani ya Nairobi hii?
Sasa siwezi kuambia. Because it's already there.
Oh, really?
Yes, it's already there. God willing, Mungu akipenda. Yes.
Oh, so is it a plot ama a house already?
Ni hiyo information acha tu ikae tu hapo.
Mshainunua ama mshaanza kununua?
Ndo hapo sasa, hapo tu hiyo information acha tu ikae hapo.
Oh, so the house is already there.
Yes.
Oh, so it's a matter of time. So maybe after the wedding, you're moving into that house?
Aki move on. Please move on.
No, I'm just asking. Umesema nisonge. Umesema nimekatalia hapo sana.
Yes.
No, but I'm loving the progress. I'm loving what is happening in your life. And I mean, you're really challenging us to be disciplined with our money, our finances. I think there's a lot of indiscipline katika masuala ya hela, especially it's happening in Nairobi. And I'm talking about men and women, all of us. Watu wengi utakuta kweli hela ipo, si ati haipo, lakini mtu haendelei.
Ngoja nikwambie kitu.
I mean, you come in here in 2022, you're already owning a house in another maisonette katika plot on compound.
But No, no, no. I already had my savings za Kovu. Tulikuwa tunalipwa vizuri bana.
Hiyo mlikuwa mnalipwa ngapi Kovu jamani?
Vizuri tu. I already had my own savings. Alafu unajua si ati si yote, you mortgage. Yani ulikuwa unalipia kila mwezi, you get? Hivyo. Hiyo ndo ilisaidia.
Kwani mortgage ilikuwa ni ngapi kwa mwezi?
Ah, ah, tusiongee sana.
Okay, kwani ulikuwa unaingiza kama ngapi kwa mwezi?
Achana na hiyo story. Ona mimi ndo nimekupea story na unataka kudig deep, why?
No, I'm just asking because No, sikupelelezi, inasaidia sisi kujipanga.
Unanipeleleza why?
Watu ambao wana watch right now wanataka kujipanga, kujua, if Trisha Khalid aliingia kwa moja na ashamaliza saizi na saizi amenunua maisonette nyingine.
Tume, si nime, tume.
Oh, mmenunua maisonette nyingine pale na nyumba iko ready, 5 bedroom house.
Nani amesema iko ready na nani amekwambia ni 5 bedroom? Nani? Nani amekwambia?
Umesema nimeenda sana. Okay, 4 bedroom house, maisonette on compound, already mshainunua, mko nayo.
Nani amekwambia? Wow, usinitie wachawi. Hey, guys, no.
Jamani, jamani, nataka kujua hiyo discipline. So watu wanatengeneza hela lakini watu wanashindwa kuendelea mbele. So like, what was your secret, Trisha Khalid?
To live within my means. That was my secret.
To live within
Yes, to live within my means and to not envy what I see on social media, because people are fake.
Nipe hata budget kidogo, mama.
Social media, ukitaka kumaliza pesa zako, jaribu kuadmire ama kuenvy maisha ya watu, especially these content creators. They lie a lot.
All right.
So you would end up not living within your means.
All right.
And in no time you're broke. You get?
Okay.
I feel like, not I feel like, it's true. Content creators wanaonyesha watu what they want them to see, not what they're supposed to see. Someone will not parade their miserable lives on social media. They will only parade wakikuwa tu living lavishly. Hivo.
So Trisha, say you this month, for example, let me give you an example. This month of, we're in July right now, okay?
Yes.
This month of July, Trisha Khalid has made an example too. Najua unatengeneza zaidi ya hiyo. Half a million.
Who told you?
Natoa mfano tu. Najua unatengeneza zaidi ya
Mimi sina, mimi sitengenezi hiyo pesa. I don't have money.
Eh?
I don't have money. Mi nimekuambia time, si Becky iliisha. Kovu iliisha. So where am I getting that money from?
All right, let me go back to time ya Becky ama time ya Kovu. Say Trisha Khalid has made 350,000. All right?
I see where you're going.
Kwa huu mwezi. I'm just asking, ukisema I'm living within my means and you've made 350,000 kwa hii mwezi na unataka kuown hii nyumba na labda iko katika moja, so what do you mean by living? Utaishi na hiyo 50, utasave 300 ama give us something.
Ngoja nikwambie.
Mfano tu.
Mimi ni mtu niko na responsibilities.
All right.
I take care of my mom.
All right.
I pay my bills. I have workers I pay. So niko na majukumu mingi sana. Things that I don't even talk about.
All right.
Niko na majukumu mingi sana. There's a child na namsomesha.
All right.
Ndio maana nakwambia niko na majukumu mingi sana.
All right.
Siwezi kuwa na earn hiyo 350 niende kuishi kwa nyumba ya 150.
All right.
Niende nikaishi kwa nyumba ya 100.
All right.
Uongo. Siwezi fanya hivyo.
Okay.
Yes. So what I'm going to do is nitacheza tu within my means hapo tu.
Lakini basically per month unatengeneza kama ngapi? Basically.
Sitengenezi.
Approximately.
Sitengenezi.
Mimi niko broke. Kwanza before nitoke hapa naomba niache paybill hapo watu wako wanichangie.
Kwani umekuwa mwanasiasa?
Mimi nasikia watu wanachangiana huku nje. Mimi pia kuchangiwa.
Wanasiasa mama. Ama unataka kuingia siasa? Ushawahi kufikiria siasa by the way?
No, never.
Unataka kuwa woman rep?
Not my cup of tea.
Nominated?
No.
Even nomination?
No. So much is going on huko that I don't think I can stomach.
Ushawahi kukatiwa na wanasiasa?
No.
Mama, unajua kuna mambo mengine utasema hapa watu watakubali, kuna mengine kuna kamera hapa watu watasema urongo. Trisha Khalid watudanganya mama.
Sijawahi.
Kukatiwa na mwanasiasa?
Sijawahi, mimi sijawahi katiwa na wanasiasa.
Mbona kuna hadithi nilisikia sikia mtandaoni?
Hadithi gani hiyo? AI Mwingi nakwambia binadamu wewe.
Lakini udaku ni mwingi. Basi kuna umbea mwingi sana mtandaoni.
Mwingi sana, hata usikuwa
Nasikia mwanasiasa mmoja nani maarufu sana Pwani kakukatia wakati mmoja.
Pwani tena?
Pwani kabisa maarufu kweli kweli.
Sasa uona ndio maana mimi nakwambia kuna udaku wingi. Hakuna, mimi sijawahi
Hujawahi kutongozwa na mwanasiasa?
Sijawahi kutongozwa na nikaingia box. Sijawahi kutongozwa na wanasiasa.
Hawa
Ajitokeze hapa sahii aseme ashainitongoza. Mmoja asimame aseme.
Celebrity zao?
Hamna bana, hamna.
Haujatongozwa na celebrity?
Hamna.
Trisha.
Tukikosana tuwekane kwa social media.
Walai?
Wow. Siwezi.
So relationship zako zote ni watu hawajulikani?
Lakini sasa si ndio watu hawajulikani, kisha utapata tu mkorofi mmoja atakuja atatufanya tujulikane.
Atamtoa kwa umma.
Si ndio bana? Lakini ni sawa pia.
Ndo maisha ya social media haya.
Kabisa.
Okay. Nafurahia kusikia hivyo kwamba hujawahi. Mambo mengi ambayo nilikuwa naona mtandaoni leo umeweka clear vitu vingi ambavyo mtandao umekuwa ukisema ati oh, Mercedes ulidanganywa, hujawahi hata kuwa na Mercedes, hujadanganywa Mercedes yoyote.
Ndio mimi nashangaa hiyo story imetoka wapi?
Hujawahi kuwa na mwanasiasa yoyote.
Sijui mwanasiasa imetoka wapi?
Hujawahi kuwa na celebrity yoyote.
AI, sijawahi kuwa na celebrity. Hakuna, sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi kuwa na mbaba married man yoyote.
Ew, what's that? No, never. Ew.
You've only dated single people.
Single.
Habari ya mjini hii. Sije mkaleta mambo mengi hapa ambayo hayasaidii katika maisha. Question tukiwa tunamalizia malizia, Trisha Khalid.
Bismillah.
The best date umewahi kwenda, date tu nzuri ukasema ah, huyu mwanamme amejiheshimu na amenipatia raha. Amejiheshimu na amenipatia, yani alikuheshimisha, yani ukasikia vizuri mama, ukasema ah, huyu ilikuwaje, ilikuwa wapi?
Glee, when I was going for dinner, it was on the eve of my birthday. And it turned out to be my proposal. Yes.
Oh.
Yes.
That was the best.
That was the best day of my life. Yes.
Akapiga goti moja.
Kabisa.
Ulikuwa wengi ama ulikuwa wawili tu?
Family and close friends, kina Cupi. He was planning that na kina Cupi without my knowledge.
Okay.
Yes.
Pale Glee naijua pale Kiambu Road.
Yeah.
Ilikuwa mahali public kama ilikuwa private kidogo?
A private place. He doesn't like
Fujo wingi na watu wengi wengi. Akapiga goti pale akakuuliza, mama, will you marry me?
Yes, akasema something I got to experience and I'm going to experience it only with him. Yes.
What is that?
That's the three-letter word. Oh, will you marry me? Is it 3 ama 4? It's 4.
Will you marry?
It's 4, 4.
Four.
It's 4. Yes, 4. Love is beautiful. Very beautiful. Yes.
Aliandika kule juu nini nini ama alisema tu, haikuwa na hizo mbwembwe mbwembwe?
Ilikuwa na mbwembwe mpaka watu wakina ma saxophonist hapo wanakuambia, ah, jamani.
Wakapiga masaksa. Halo.
Paloma na Diego.
Yani wakapiga piga masaksa pale.
Ah, nakwambia.
When was that?
Last year, December 30th, usiku wa kuamkia 31st.
All right. All right.
Yes.
Congratulations once again on that.
Thank you.
Worst. Kuna mwanamume ulimpatia nafasi ukasema ah, acha nimsikize. Lakini date moja tu ilikuwa ya kipuzi sana, ukamwangalia ukasema huyu hataki kuniona. Huyu nikitoka hapa. Huyu nikitoka hapa. This is it man, I'm done. Huyu ni nani ananichukulia aje huyu?
Nishai experience hiyo kweli? I don't think so.
Hujai kutana na washenzi dunia? Wako?
Kwenda date na mtu, hapana.
No, date tu moja ya kipuzi, yani you didn't like the date, really. Yani, okay, he probably didn't know how to treat you or you didn't like it anyway. Hukuipenda, hukuifurahia.
Ah, uongo sina. Sija walai.
Yeah. Basi mkutana na watu wazuri wazuri maishani.
Mi nimekutana na watu wazuri.
Kutana na watu wazuri, mama. Watu wamekupenda.
Nyota. Tatizo nyota.
Tatizo nyota, mama.
Yeah.
Haya. Basi tukiwa tunamalizia malizia. Nini waniangalia hivyo?
Kwa sababu najua unataka kuangusha bombshell, niambie.
Sina bombshell lolote mimi.
Ah, bismillah.
Mimi niko hapa na kusherekea, mama. Sina bombshell yoyote mimi.
We nini kilikutoa Mombasa?
Kuleta Nairobi?
Eh.
Pesa.
Ah.
Hela.
Okay.
Na pia nini career kuendelea.
Okay.
Nilihisi kama career yangu pale ningekwama sana. So kusongeza career mbele, kugrow, especially kugrow kicareer. Unajua kugrow kicareer pia hela itaongezeka. Mwanamume alikuwa anatafuta nini bwana?
Kabisa.
Mwanamume ni hela.
Kabisa.
Bila hela tena huwezi.
Hapo umeongea, mwanaume ni hela.
Mwanamume ni hela.
Na mwanaume ni hela apeane pia. Si hela hela alafu unajikazia hapo. Hela na upeane.
Kwa hivyo wewe unaunga mkono hizi mambo za kusema ati sijui girlfriend allowance?
You should spend on your women, yes. Mwanaume ni hela, spend.
Unaunga mkono?
Mi simaanishi mwanaume ni hela sijui ufanye ujinunulie sijui. Spend on your spouse.
Girlfriend allowance itakana iwe kama ngapi?
Nyingi tu.
Mfano?
Mi sidhani kama nina kiwango, but pesa ni nyingi, inafaa iwe nyingi.
Shilingi 20,000 inatosha kwa mwezi?
Wewe huwezi kuwa unavaa vizuri na msichana wako ako na Abuja ya last year. Come on.
Ana nini last year?
Abuja. Unajua Abuja nini?
Abuja. Abuja ni ile style ya wa Nigeria. Ile ya kusongwa.
Wanaume wengine ni wachoyo.
Kwa mwezi, mama.
Kuna wanaume ni wachoyo kama nini. Unamwambia anataka kufanya nini, anakodolea tu macho hivi. Baby nataka sijui nini nini, anakodolea tu macho. Alafu kuna wasichana wengine hawezi kuomba pesa like directly. Ashakuhintia, babe I'm going to do my hair. Wewe unamwambia sawa nenda. Ooh.
Hello.
No. You ni wachoyo. Mtu anakwambia anaenda kutengeza kucha, unamwambia okay sawa babe, sijui gasi imeisha. Wow, utadu. A grown ass. Sorry, I'm
It's okay, it's okay. Yeah, iko sawa. Hii ni show ya 18, 24 years and above.
Na ukuwa na pesa na ukuwa unatoa.
Girlfriend allowance pesa ngapi kwa mwezi? Minimum.
Sijui sasa kama una 150,000 mimi nikwambia unipatie 350, shida. Si huoni kama kuna shida? We toa, yani kuwa mtu wa kutoa, be a giver. Usikuwe mkono wa buli, sijui usikuwe na mkono wa buli bana. Peana. Ndo upendwe zaidi pia.
Trisha, nywele expensive zaidi umenunua ni pesa ngapi?
150,000.
Nataka mwanamume atoe 150,000 kununulia nywele?
Kwa nini si watoa?
150,000.
Wewe mbona kwanza umeshtuka uwezi eh?
No, nauliza tu. Nauliza tu, yani kama wataka mwanamume atoe 150,000 na kuhesabia ununue nywele moja.
It's normal.
Nywele moja. 1 mpaka 150.
Exactly.
1000. Nywele moja.
Bone straight.
Alafu?
Si nikae vizuri.
Alafu?
Si ni hivyo nikae vizuri. Kwani watu wananunua nywele wafanye nini?
Alafu yeye atapata nini?
Si nitampa mahaba. Si ni wangu.
Hiyo mahaba itabidi unipe
Ukinunua nywele ya 150K umemark territory. Wewe unawezaje kuniambia unanipenda na maneno peke yake? Mapenzi ni action.
Hiyo nayo mahaba utanipa mama.
Show me action bana.
Tukutane next year. Tena kwa nywele nyingine ya 150,000. Inishikilie mwaka mzima.
So unaniambia ina hiyo utanunua tu nywele ya 150 moja?
Ah, imetosha mama. Wataka tuongeze?
Ha.
Ah, imetosha mama.
Jamani, mapenzi ni majukumu na wanawake ni majukumu. Wanataka matunzo.
Kucha pesa ngapi kucha? Kutengeneza.
5,000. Hata inaenda mpaka 10,000.
Kwa nini?
Ina depend.
Kucha?
Eh.
Kwa nini?
Si hivyo.
Mbona?
We ni mgumu wewe.
Kwani what happened to 2000?
Wewe ngoja, nyinyi ndo wale wanaume wenye mnaambia bibi zenu wanyoe.
Ah, si wanyoe, lakini akifika pale pia nitumie till number.
Anitumie till number.
Wewe mtu kama wewe kaa mbali na mimi kabisa.
Utaki wa till number?
Hapana. Till number ya nini?
Umefika baby? Nishatengenezwa nywele baby, nishatengenezwa nywele. Umemaliza? Anipatie till number ya salon.
Hapana, hapana. No, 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 no. Spend on your woman. Hauwezi kuwa uko huko kwa social media unasifu mabibi za watu wanakaa vizuri. Those men are taking care of their women. Take care of yours. Wewe unashinda ukimwambia bibi yako amechapa hapa, kumbe ni umwangali. Wanaume wengine wanaangalia wanawake zao huko nje. Take care of your woman. Akae kama wanawake una admire huko nje.
Halo. Asante. Nakubali. Talking about take care as we finish again. Right now Kenya imeingia at least katika vibe mpya ya kutengeneza. Watoto wa kike wanajitengeneza mama.
Kabisa.
Wanajitengeneza na wanakaa vizuri. You know me, I've never had a problem with a woman kujitengeneza akae vizuri.
Kabisa.
I mean, jibambe mama, kama itakupatia raha, confidence na kadhalika, hello. And you have the money to do it. Ama you have a sponsor to do it.
Exactly.
Why not? You go and do it. Wewe umesema mama akakupatia.
Mama kanipatia mimi, na nikipata nitaongeza. Nikipata pesa nitaongeza.
Kwa nini mama usiongeze?
Yafike feri.
Utaharibu nawe. Ah, usiongeze mama. Kwani unataka tuweke benchi hapa?
Angalia, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Kama pesa, we tulia.
Kiti tayari kinitusumbua hichi. Wewe umeona kiti kimetusumbua.
Kama pesa ziko watu wajiedit bana.
Utaongeza? For real?
Basi ngoja utulie. Ngoja pesa zingie vizuri. Kuna mushkil mahali. We ngoja pesa zingie vizuri.
Wapi hapa mama?
Poverty is the enemy, sawa?
Watakarabati wapi mamangu? Na naona uko sawa.
Mimi nataka zifike feri.
Juu mpaka chini.
Zifike mpaka Likoni.
Ah!
We tulia tu nikuonyesha.
Alo. Kwani huwa ni hela ngapi?
Look good. Sielewi mimi lakini when we get there we will know.
For real? Uko serious? Are you serious?
Kwani nakujokia hapa ama?
Mimi Trisha, najua utafanya. I know you will not do it.
He.
I know it.
Wapanga kunirudisha lini kwa podcast yako kaka?
Mi najua utafanya mama.
Nakuuliza wapanga kunirudisha lini? Na naomba nikitoka hapa uniangalie vizuri. Maanake nikirudi labda utaongeza viti viwili.
For real? Aintosha mama.
Usijali.
Intosha, uko sawa jamani.
Mpaka nafsi iridhike.
Kweli eh?
Si ndio mimi najifanyia mimi mpaka nafsi iridhike.
Ushapata mahali pa kufanya?
Sijapata.
Hujapata mahali pa kufanya? Ushaangalia angalia research na nini?
Hapana.
Kwa hivyo hufanyi.
We tulia. Si nimekwambia uniangalie vizuri. Nikitoka mpaka nikasawazishe.
Mwaka huu? Mwaka huu?
Maybe miaka 2 ama 3 ijayo.
Sikudanganya, miaka miwili mitatu ijayo haitafanyika mama. Kama ni kufanyika, itafanyika mwaka huu. Miaka miwili mitatu ijayo haitafanyika kwa sababu najua mwaka huu ni mwaka wa ndoa. Mshaoana, mshatulia, mshaingia nyumbani katika ile maisonette yenu ya 4 bedroom. Mshaingia pale kwenye on compound pale, mtulia kidogo kidogo. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie na kadhalika. Ah, wewe hata utafikiria. Utafikiria, roho yako itakuwa ishatulia, ishatua, hata una maneno mengi.
But mimi, I'm very happy.
Utakuwa mtulia.
I'm very happy na the fact that wanawake wanajipenda. Umeelewa?
Yeah.
Mimi sina issue. Mu ukiamua kujiedit, jiedit. Enemy ni poverty.
Yeah.
Umesikia?
Yeah.
Wanao criticize wanawake wengi wenye wanajiedit wenye hawana pesa. Shika pesa ndio utajua unafaa kukaaje.
True.
Ukishika pesa vizuri utajua paka kala ya mwili wako upo.
True. True. Nakupata kabisa. Haya, talking about kala mwili wako na kadhalika. Kenya tumepata video nyingi nyingi zimekutanisha Wakenya pamoja of late.
Zipi hizo?
Video tu nyingi nyingi tu za watu wametokelezea tokelezea kufurahisha Wakenya na kuwakutanisha pamoja, kuwaleta pamoja. Tumeletwa pamoja na video kadha wa kadha si haba. We unalichukuliaje hilo swala kwamba video imetokea ghafla wap? Unasikia iko kwenye ito nini ile? Telegram. Unaikuta iko katika Telegram video, mara kidogo kidogo sio Telegram tena, iko katika WhatsApp, watu wameiona. When you see such a video, we usema nini? We nini kinakuja katika akili yako?
Unajua, when I see such videos, watu wengi blame victims. Wana blame wenye wameanikwa, which is wrong.
Okay.
Huyo msichana hajajianika. Mbona msicondemn mwenye amefanya hicho kitendo?
Kweli, by the way.
Mi kama mi ndo nimechukuliwa hiyo video na imepostiwa without my consent.
Yeah.
That means you should go for the person who posted it, not the victim, right?
It's true. Yeah, it's true.
It's true.
So that is exactly what is happening right now.
It's true.
Those ladies were made to apologize for something they did not do. Ngoja nikwambie, watu wanapenda kusugarcoat vitu vingi sana. Haya ni mambo yenye yanafanyika huko nje.
It's true.
Yeah.
Videos zinatembea.
Watu wanachukua videos, wanatumia wapenzi wao. Umeelewa?
Yeah.
At that time mapenzi yako moto, you guys are in love.
It's true.
Bwana anaweza anika bibi yake wa ndoa, anaweza kumwanika bibi yake wa ndoa. Mbona mimi Trisha mwenye simu wa Tecno na chaja Infinix nikose kuanikwa? Kwa nini? At that time uko na mapenzi, you guys are in love. Shetani aingie, mwanaume decide kufanya chenye anataka kufanya. Sasa mbona muni blame mimi? Simu iko pia, simu kuna kupotea. Simu iko kwenda kwa fundi, fundi afanye mambo yake. So many things happen na hizi videos zinafika kwa social media.
It's true. It's true.
Yeah, so don't nani condemn the victim. Attack mwenye amefanya hicho kitu.
Mwenye aliachilia hizo video. Maanake alikuwa ametumia. Ushawahi kutuma?
Hapana.
Hujawahi kutuma?
Mbona wanitafuta?
Anauliza.
Mbona wanitafuta? Ah, mimi situmi mimi.
Wewe hutumi?
Mtu akitaka aje aone. Bwanangu mimi, ndio maana si mimi nimekwambia bwanangu yoja lini? Yoja mara tatu Kwa mwaka.
Uniambia. Kwa mwaka. Hiyo mara nyingine anaishi vipi jamani?
Tuko sawa. Tuko sawa.
Wewe?
Mimi alhamdulillah tunapambana. Alafu
Mara tatu kwa mwaka. Mateso haya.
Si mateso.
Itakuwaje sasa? Manake mimi hata wiki ukiniacha nafa.
Unajua sisi Sisi
Ukiniacha wiki nafa mimi naangamia kabisa. Wiki ijayo utapata maiti.
Sisi huwa hatufanyi mambo yao mambo makubwa makubwa, tunangoja ndoa. After ndoa tutaanza kufanya.
Halo. Hamjafanya lolote?
Never. Kugusana hata. Never.
Mkono tu mwasalimiana hivi.
Hivi tu.
Hivi tu. Tosha.
Aje aniangalie, mimi nimwangalie, nisikie raha, butterflies and what not. Alafu arudi zake.
Mpaka ndani ya ndoa.
Mpaka ndani ya ndoa, Mungu akipenda.
Mashallah, nawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Basi nataka mwingie haraka haraka ndo muweze kufurahia pia, manake kuna raha sana ndani ya ndoa.
Walai, eh?
Raha ipo.
So ushasema.
Manake mimi niko ndani najua. Raha ipo.
Ushasema.
Basi mkiingia mtafurahi. Mtafurahi sana mkiingia.
Shukran.
Asante sana Trisha Khalid jamani.
Nimeshukuru. Thanks for having me.
Please talk to a content creator who's watching you. You've done a lot of amazing content with a lot of people. You know, what's your secret? One thing, mtu mwenye anaanza ni content creator, siri yako ni nini? Mbona uko tu natural tu na unafanya tu? Yaani unatokelezea na unaipiga tu na inapigika na unasonga tu. And you've appeared in so many of them. And it's just, yani uko tu fit. Tell us your secret.
I love being authentic. I do not love, I don't like copying.
I respect that about you.
Yes.
I tell you, Trisha, hata ungetoka hapa kama sijakwambia kitu. I respect that about you. You are so authentic. There's a lady friend of mine who loves Trisha Khalid so much. An amazing woman. And she keeps talking about you. Anasema, Trisha ni mrembo, lakini yuko tu authentic. Trisha ni mrembo sana, lakini nampenda juu yuko authentic. So I love that about you. So number one, authenticity.
Yes.
All right. Number two?
And discipline. You know, you cannot go anywhere without discipline.
Discipline. True.
Yes, yes.
True.
So much is happening huko nje. You need discipline. You have to, you must have it.
Amazing.
Yes.
Number three?
And also, I would say never give up. Usiwahi ku give up. Do you see the content zenye mna create mnapataga 100 views?
Usichoke.
Trust you me, that is how people get spotted. You never know who's watching you. Same way I got watched by Lulu Hassan from nowhere. I never knew she would approach me. Anipatie role kubwa sana kwa Kovu. So that is how I got my TV gig for the first time. It was through my content. Yes.
Wow. That's what's up. Authenticity. Be you. Be you. Be who you are. Usijione haya. Jitokeze kuwa wewe. Number two, discipline. Number three, consistency. Ipige mpaka ipigike because you never know who's watching. Lulu Hassan was watching. Lulu Hassan played a major role to the person that Trisha Khalid is today. Lulu, I salute you once again. Trisha, asante sana mam. Nakushukuru, nakutakia kila laheri.
Thank you.
Shemeji akija msalimie sana.
Asante.
Usimweke hivyo. Akija tu mpokee, na hii mambo umesema hapa kwa AMTV, najua ni ya hapa.
Mpokee kwa shangwe na vigelegele. Hii mambo ya kusema kwa ati unamsalimia tu mnangoja harusi, sitaki kusikia. Kutoka airport, stage ya kwanza.
Ni haramu, hatuwezi fanya hizo.
Hakuna cha haramu wala cha nini hapa.
No, ni haramu.
Haramu ni wewe.
No.
Kijana ametoka Marekani amekaa straight kutoka airport.
Ana upwiru.
See you on the next one. Chairman naitwa Alex Mwakideu. Salute to you.